Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mheshimiwa Katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Hemed bin Juma bin Hemed, ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Ulama. Hapa kama alivyosema Shekhe, panaitwa Usagara katika wilaya ya Misungwi. Hapa ndiyo kiplefti cha barabara kuu ya Afrika Mashariki. Hii ndiyo barabara inayokwenda mpaka kwenye daraja hilo ulipata kulisikia lilifunguliwa hapa, na inakwenda Sengerema, Geita, ndio inakwenda Rwanda, Kigoma, Bukoba, barabara hii. Kwa hiyo najua umechoka, safari toka juzi, jana mmekuwepo Shinyanga, na wakati mwingine wewe haya huwa huyapendi, ungependa kuingia zako kimya kimya ufanye lililokuleta, lakini nafsi zinatusuta sisi. Wewe ni mjumbe wa Baraza la Ulama, katibu wa Mufti, hatuwezi kukupokea kama magendo. Wewe ni kiongozi wetu, lazima tutambue ujio wako na wilaya zetu hizi zitambue kwamba shekhe imepita. Lakini unapofika kwenye maeneo kama haya, mfano huu ni msikiti wa Baraza, kwa asli umejengwa toka mwaka 1948. Msikiti huu umejengwa toka mwaka 1948. Kwa ile 68 ilivyotokea vitu vyote vya East Africa kwenda Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, basi msikiti huu ukawa chini ya taa ya baraza, na alhamdulillah waliitikia wito wenu. Ukitoka hapo umeandikwa kabisa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na mbele ili eneo linazuiliwa na maeneo machache hapa pale mbele tutapita wakati tunazunguka na gari. Ni eneo ambalo lilikuwa makaburi ya Waislamu yakisimamiwa na baraza, na mwaka 2004, 2010 wakati inatanuliwa hii barabara, tukaombwa baraza tuhamishe makaburi na watu wa TANROADS. BAKWATA mkoa ikashiriki kwenye kutimiza zoezi hilo. Basi eneo lililobaki toka hapo baraza limeendelea kulitumia. Kwa kimsingi ni eneo muhimu sana, liko katika eneo zuri sana, na kama unavyojua mambo yetu tena, jambo likiwa zuri na likiwa chini ya baraza halikosi misukosuko kutoka pembeni. Kwa hiyo kuna misukosuko kidogo, lakini inshallah kwa uwezo wa Allah tutashinda, kwa sababu shekhe wetu wa wilaya akasimama imara. Kwa hiyo tuliona tu upite hapa, wanao wakupokee, waumini wachache, viongozi wachache wakupokee. Na nimeandamana na viongozi wenzangu kutoka mkoani, tumekuja hapa kupokea. Katibu wa mkoa sogea hapa na yeye shekhe akuone kwamba umefika, Ustadh Ramadhani Haruna Chanila. Mhasibu wa mkoa sogea hapa ili shekhe akuone kwamba wamefika kupokea. Lakini umoja wa vijana BAKWATA mkoa, na kwa kuwa na bosi wao yuko katika msafara, katibu wa taifa, huyu ni mwenyekiti wetu wa vijana, huyo ndio bosi wako Sheikh Athman Zuberi, katibu wa taifa. Naamini baada ya hapa mimi nitaachana naye, wewe utaandamana na mtu wako. Kwa hiyo kwa ufupi, tunaye mama yetu Kutoka Juwakita, katibu wa wilaya wa mkoa, wamekuja na wenyewe wako hapo. Ofisi ya Sheikh wa mkoa ina timu ya wataalamu na wenyewe wamekuja na waona. Muhammad, sogeni hapo msalimie Sheikh haraka haraka. Huyo ni katibu wa wataalamu ofisi ya Sheikh wa mkoa, njoo msalimie Sheikh. Alafu yuko katibu wa kadhi mkoa Ustadhi Ramadhani Muhammad Khamis, sogea umsalimie Sheikh. Lakini tumekuja katibu wa wilaya Nyamagana, sogea hapa Sheikh Mikidadi. Kwa hiyo tumekuja na timu yako ya marakizi zetu tunaozilea kwa ujumla ya Darul Maarif na Sharif Said Albidh, wamechanganyika, wamekuja wana wenyewe kupokea, ndio hawa waliokuwa wanapiga piga twari. Toeni salamu kwa ujumla wenu.
Salam.
Hao ndio wanalelewa hapo barazani. Tuna vijana wetu wa Radio Iqra wako hapa. Mimi kwa ufupi ili usisumbuke nitambulishe uliofuatana nao. Yuko Sheikh Bagwan Jumbe amefuatana na Sheikh, yeye ni katibu afisa tawala ofisi ya Mufti. Ofisi ya Mufti. Sheikh Bagwan watolee salamu.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam. Lakini pia yuko Sheikh Othman Zubair, yeye kitaaluma ni shekhe, lakini bado kwenye ule umri wake kaonekana asaidie kwenye vijana, bado yumo, na hatujui baada ya mambo kukaa sawa sasa sijui atakwenda kwenye wenyekiti. Basi tunamwombea kheri. Zile mvi ni mambo tu ya kusoma, na ndevu zile za mvi ni mambo ya kusoma, kusoma kuna dhiki zake. Kwa hiyo yuko hapa Sheikh Othman, watolee salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salam. Lakini yuko mtaalamu wetu ambaye yeye kwetu wana Mwanza tuna tarehe naye, Sheikh Mahadhi, toa salamu. Yeye ndo anasimamia BAKWATA Online Academy, sijui BAKWATA University, sijui nini. Yaani vitu vyote unaviona vipya vipya vya kimtandao ni bwana huyu, Mwenyezi Mungu ambarikie. Lakini ndani tunaye Sheikh Pozeo, ila kutokana na dharura kidogo ya kiafya tunamweka apumzike pumzike ili tusimtese sana. Na hapa hatuna jambo Sheikh, tunatoka hapa tutazungukia hivi. Kuna msikiti wako hapo wa baraza unajengwa, tunataka tu upite uangalie. Basi kwa leo hamna ratiba, wewe ndio ukapumzike hotelini kwa ajili ya kujiandaa na mambo ya kesho Ijumaa. Lakini tunajua kwa sababu umekuja kwenye timu ile ya Bi'tha, ili ukipata muda mzuri leo wa kukaa na wenzi wako waliotangulia wakueleze hili na lile, ujue ratiba ya kesho Ijumaa tulivyojipanga, kwako itakuwa ni bora zaidi. Baada ya kusema haya, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa mbele yako, ni kuombe uwasalimie waliokupokea na uombee dua, na ikiwa una neno la kusema yote ni amri yako, vile utakavyoona inafaa. Karibu, tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya kumhamidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa mapokezi haya makubwa ambayo katika fikra zangu wala hayakuwemo, na nilikuwa najua napita tu. Sasa nimekuwa tangu mmeingia na shangaa shangaa tu, na shangaa shangaa, hata ya kusema pia yanipotea. Lakini yote kutokana na furaha nilionayo juu ya heshima mliotupa. Mmetupa heshima kubwa sana. Ni wenyewe ndio mnajua kama tunastahiki hiyo heshima au vipi, lakini sisi tuliona isipokuwa tu kubwa ambalo limenifurahisha na nimeona lazima niliseme ni kupokelewa na talabatul ilm. Watoto hawa kuja kutupokea, ili jambo kubwa sana. Hii ni hazina yetu, tunatakiwa tuitunze, kwa sababu hawa ndio warithi watakao kuwa warathatul anbiya wa zama zinazokuja. Kwa hiyo kwamba wao wamekuja hapa wameonyesha mahaba yao kwetu sisi, hili ni jambo kubwa sana. Na ametaja hapa Sheikh, ametaja vitu viwili vikubwa.
Kataja Darul Maarif, kataja na tariqa yetu ya Said Muhammad Al-Bidh. Lazima tuvienzi vitu hivi viwili. Kazi aliyofanya Said Muhammad Al-Bidh ni kazi moja kubwa sana. Akitembea katika nchi hii, saa nyingine atembea kwa hataki gari, atembea kwa miguu saa nyingine. Kuna siku moja alipakiwa na gari na Sheikh Kizenga, gari ya Sheikh Hassan Kizenga, ikaharibika gari. Ilipoharibika njiani, akamwambia Sheikh Hassan, ndio maana mimi sitaki gari mimi. Kwa nini Sharif unasema hivyo? Mimi nahangaika kutatisha kushughulikia mafundi, asema mimi sitaki gari kwa sababu hapa safari ishakatika mpaka gari ipone.
Allah.
Lakini ingekuwa hatuna gari hapa, sisi tungepanda basi tukaondoka.
Naam.
Hebu angalia tawadhu ya mtu ambaye kama angalitaka magari hata 20 angekuwa nayo, lakini amefanya kazi kubwa. Sasa mmemtaja hapa, mimi imenigusa. Alafu mmetaja kitu cha pili, Darul Maarif, ambayo ameanzisha Samahatul Mufti. Baada ya kupewa mufti tu au kupita mwaka akaanzisha kitu hiki kinaitwa Darul Maarif. Kwa hiyo kila mahali ninapopita mimi nikisikia inatajwa Darul Maarif napata faraja kubwa, kwa sababu kuna watu walidhania kwamba Darul Maarif itabaki pale pale makao makuu tu, iwe ni kitu chake yeye Mufti Sheikh Abubakar Zuberi cha pale makao makuu. Lakini alhamdulillah, karibu kila sehemu tunapokwenda tunakuta inakuwa taratibu. Kuna msemo wa Waswahili wanasema hata mbuyu ulikuwa kama mchicha.
Allah.
Kwa hiyo inshallah Darul Maarif na kazi aliyofanya Said Muhammad Bidh itakuwa kubwa kuliko hata mbuyu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini itakuwa kubwa kuliko hata mbuyu kwa kuwasimamia hawa vizuri.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Inshallah.
Na Sheikh ametaja Shamsia katika matalabatul ilmi wa Shamsia na kufahamu. Kwa hiyo kazi aliyofanya Sheikh Muhammad Ayubu tunataka tuione matunda yake hapa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Allah.
Sisi tunajua kabisa kwamba Sheikh Muhammad kafanya kazi kubwa. Kwa tukiwaona hawa tunajua hapa kuna nakla ya Sheikh Muhammad Ayub.
Allah.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akujalie hii kazi ya vijana hawa ije iwe na matunda makubwa sana katika eneo hili la ukanda huu. Baada ya kusema haya, inshallah ni hakuna cha kufanya isipokuwa kuomba dua tu. Mwenyezi Mungu atujalie khair inshallah. Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين، يا سلام سلمنا والمسلمين. اللهم اعمر أجسادنا لطاعتك، وأعمر قلوبنا لمحبتك، وأعمر أرواحنا لمعرفتك، وأعمر أسرارنا لمشاهدتك. اللهم سلمنا للإسلام وسلمه لنا، واجعله شاهدا لنا بالغفران، ولا تجعله شاهدا علينا بالعصيان، وأعنا على تلاوة القرآن وامتثال أوامره يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله.
Iqra FM.